Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwa pamoja tukiwa salama na wazima wa afya. Pili, naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwenu kwa kuona ipo haja ya kukutana pamoja kwa watendaji wa ofisi ya Tume ya Uchaguzi wa Unguja na Pemba kujadili zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wapya ambalo litatukabili mwanzoni mwa mwaka wa 2025. Naomba nitumie fursa hii tena kuwashukuru wafanyakazi wote wa afisi ya Tume ya Uchaguzi kwa namna ambavyo mmekuwa mkinipatia ushirikiano katika kutekeleza majukumu ya tume. Pamoja na changamoto mbalimbali zinazowakabili kama taasisi, bado mmeendelea kutekeleza majukumu yenu kwa weledi, uaminifu na ufanisi. Na wasihi muendelee kuwa na moyo huo wa uzalendo, na katika hili ninawapongeza sana. Ndugu wafanyakazi, mtakumbuka kuwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar tarehe 18 Novemba mwaka 2024 ilitoa taarifa kwa wananchi kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ambapo ilitangaza kuwa uandikishaji wa wapiga kura wapya awamu ya pili utaanza tarehe 1 Februari mwaka 2025 katika wilaya ya Micheweni na kumalizikia wilaya Mjini tarehe 17 Machi 2025. Uandikishaji huu kama ilivyokuwa ule wa awali utahusu wapiga kura wapya tu ambao kimsingi hawajawahi kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, na utafanyika katika vituo vyote 407 kwa muda wa siku 3 kwa kila shehia. Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, tume inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 78,922 waliotimiza umri wa miaka 18 kwa mwaka 2024 2025. Hivyo ni jukumu letu tume kuhamasisha wananchi wote wa Zanzibar wenye sifa za kuandikishwa wajitokeze kwa wingi katika uandikishaji huu ili waweze kushiriki katika uchaguzi ujao wa mwaka 2025. Ndugu wafanyakazi, nimejulishwa kuwa katika kikao hiki mada mbalimbali zitawasilishwa kwa utaratibu shirikishi. Miongoni mwa mada hizo ni mada ya sheria na kanuni zinazoongoza masuala ya uandikishaji wa wapiga kura, utoaji bora huduma kwa wateja na changamoto za uandikishaji wa awamu ya kwanza na utatuzi kwa awamu ya pili. Ndugu wafanyakazi, ni matumaini yangu kuwa majadiliano juu ya mafunzo haya yatakuwa na weledi, hekima, busara, uwazi na maelewano, na hapo ndipo mtaweza kutoka na maazimio yenye fanaka na tija yatakayowezesha zoezi la uandikishaji lifanyike kwa ufanisi. Kuwepo kwenu hapa kumetokana na imani ambayo imejengeka na uadilifu mliokuwa nayo kwa tume. Hivyo thibitisheni imani yenu kwa wananchi kwa kwenda kuwapa kilicho bora, ili tuuthibitishie umma kuwa tume iko tayari kusimamia uchaguzi huru na wa kuaminika kwa wadau. Ndugu wafanyakazi, naomba niwashukuru tena na tena kwa kunialika katika kikao muhimu cha mafunzo ya uandikishaji wa wapiga kura wapya awamu ya pili. Ni imani yangu kuwa yote yatakayojadiliwa katika kikao hiki yatasaidia katika kuboresha utendaji wa afisi na taifa kwa ujumla, na hivyo kuongeza tija na ufanisi katika uwanja wa demokrasia. Kwa kumalizia, mkurugenzi wa uchaguzi, wakuu wa kurugenzi na wafanyakazi wote wa tume na waandishi wa habari, baada ya maelezo haya.